Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Karibu uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya ili kukupa habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Kaunti kadhaa ambazo zinafikiria ziko katika hatari ya juu katika usambazaji wa COVID zimeongezeka mara tatu katika muda wa wiki mbili zilizopita kwa mujibu wa CDC hapa Marekani. Huko New York, kiwango cha tahadhari cha COVID kimepandishwa na kuwa juu zaidi na kesi zimeongezeka mara mbili mwezi uliopita. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na viongozi wa Sweden na Finland Alhamisi baada ya nchi hizo kuweka kando msimamo wao wa muda mrefu wa kutoegemea upande wowote na kutaka kujiunga na muungano wa NATO. Marekani yafungua ubalozi wa Kyiv, wafanyakazi washuhudia bendera ikipandishwa. Shukrani tena kuungana nasi. Tunaanza na taarifa inayosema kwamba kaunti kadhaa ambazo zinafikiria ziko katika hatari ya juu katika usambazaji wa COVID-19 zimeongezeka mara tatu katika muda wa wiki mbili zilizopita kwa mujibu wa CDC. Huko New York, kiwango cha tahadhari ya COVID kimepandishwa na kuwa juu zaidi na kesi zimeongezeka mara mbili mwezi uliopita. Licha ya hali hii, ukusanyaji maoni mpya unapendekeza kuwa Wamarekani wengi wameacha kuvaa barakoa na kujitenga kijamii. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Aaron Ranen.
Wakazi wa New York wameacha kuvaa barakoa. Migahawa mingi na baa zimejaa watu, ni kama vile ilivyokuwa kabla ya COVID.
I will not wear a mask.
Kwa kweli sina wasiwasi wowote. Sitavaa barakoa hata kama niko ndani ya treni, sitavaa barakoa. Hatuvai tukiwa kazini. Kwa hiyo hapana, sitavaa barakoa.
If you wear a mask on the subway,
Kama ukivaa barakoa kwenye treni, kwa kweli unakuwa makini katika hilo, lakini ukweli ni kwamba si muhimu.
Michael Tuchard ni mmiliki wa Le Baratin, mgahawa na baa ndogo katika mji wa West Village.
Basically, I think there is a surge.
Kimsingi nadhani kuna ongezeko, lakini nadhani watu wanaishi maisha yao na kuiweka COVID nyuma kwa wakati huu. Kama mmiliki wa biashara, nadhani kila mtu ni vyema awe na maamuzi yake.
It should be everyone's choice.
New York sio mji pekee ambako watu wachache wanavaa barakoa na kujitenga kijamii. Wamarekani wanaachana na kanuni za afya kote. Katika ukusanyaji maoni uliofanywa na Gallup unaonyesha asilimia 50 ya waliojibu walisema kuwa hawajavaa barakoa kwa wiki nzima. Utafiti pia umebaini kwamba kiwango cha kutokaribiana miongoni mwa Wamarekani kimeshuka kwa kiasi cha asilimia 17.
The data, unfortunately, is not surprising to me.
Takwimu kwa bahati mbaya hazishangazi.
I think we know from our personal lives and just the way human behavior is that people get tired.
Nadhani tunafahamu kutokana na maisha yetu binafsi na sio kutokana na jinsi tabia ya binadamu ilivyo kwa wamechoka.
The virus, unfortunately, doesn't get tired.
Virusi kwa bahati mbaya havichoki.
And the concern that many of us have is that when we as a society start to relax our prevention measures,
Na wasiwasi wa wengi wetu ni kwamba tunapokuwa kama jamii tunaanza kujisahau katika hatua za kujizuia. Unafahamu, kwa kweli unaweza kulifanya janga likae kwa muda mrefu zaidi.
actually prolong the pandemic even further.
Varma anasema kuzunguka kwa virusi kunaonyesha moja ya hatari kubwa sana.
This virus continues to find ways to poke holes in our immunity because we're seeing these new variants that are emerging.
Virusi vinaendelea kubuni njia za kujiingiza katika mfumo wetu wa kinga kwa sababu tunaona kuna virusi vipya ambavyo vinaibuka.
Huku kesi za maambukizi zikiwa zimeongezeka, New York imeongeza viwango vya hali ya tahadhari na kuiweka katika kiwango cha juu.
One of the metrics that I like to track closely
Moja ya vipimo ambavyo ningependa kufuatilia kwa karibu sana na idadi ya watu ambao wanakwenda katika vyumba vya dharura katika mji wa New York kwa kile ambacho tunakiita dalili kama za COVID. Halafu tunachokiona kimsingi tangu mwezi Machi, viwango vya wale waliokwenda huko vimekuwa vikipanda, sio vikubwa sana kama mwezi Disemba na Januari.
Idadi ya kaunti za Marekani ambazo zinatajwa na CDC kuwa katika hatari ya juu imeongezeka karibu mara tatu katika wiki mbili zilizopita. Lakini hata kutokana na ongezeko la kesi, Wamarekani wengi wanaonekana kuachana na juhudi za kujikinga na COVID. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, jeshi la Russia leo Alhamisi limesema jumla wanajeshi 1730 wa Ukraine waliokuwa wamejificha katika kiwanda cha chuma katika mji wa Mariupol wamejisalimisha tangu Jumatatu. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, Igor Konashenkov, amesema idadi hiyo ni pamoja na wanajeshi 771 ambao waliweka silaha chini saa 24 zilizopita. Konashenkov amesema wanajeshi 80 kati ya waliojisalimisha walijeruhiwa huku huduma za afya zikiwa zinatolewa katika hospitali ya Novoazovsk na Donetsk. Madai hayo hayakuthibitishwa.
Ukraine, ambayo lengo lake lilikuwa ni kubadilishana wafungwa, imekataa kusema ni wangapi walikuwa ndani ya kiwanda hicho au kutoa maelezo juu ya hatima ya wengine tangu kuthibitishwa kwamba zaidi ya 250 walijisalimisha katika saa za awali baada ya kuamuru kujisalimisha. Mwisho wa mapigano Mariupol, mji mkubwa ambao Russia imeuchukua hadi sasa, unamruhusu Rais wa Russia Vladimir Putin kutangaza ushindi huo wa kawaida tangu kuivamia Ukraine Februari 24. Inaipa Russia udhibiti wote katika bahari ya Azov na sehemu ya mashariki na kusini mwa Ukraine. Wakati huo huo, ubalozi wa Marekani umefunguliwa tena mjini Kyiv jana Jumatano, mwezi mmoja baada ya vikosi vya Russia kuachana na ushindani wao wa kuteka mji mkuu na miezi mitatu baada ya kituo hicho kufungwa. Wafanyakazi kadhaa wa ubalozi walitazama kwa makini wakati bendera ya Marekani ikipandishwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, shughuli za ubalozi zilianza tena siku ya Jumatano, huku wanadiplomasia wakirejea kwa msingi wa kudumu katika mji huo. Hapo awali walihamishwa kwa muda katika mji wa magharibi mwa Ukraine wa Lviv na nchi jirani ya Poland. Nchi zingine za magharibi zimekuwa zikifungua tena balozi zake huko Kyiv pia. Na tukitoka hapo turejee tena hapa Marekani, ambapo taarifa zinasema Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na viongozi wa Sweden na Finland Alhamisi baada ya nchi hizo kuweka kando msimamo wao wa muda mrefu wa kutoegemea upande wowote na kutaka kujiunga na muungano wa NATO kujibu uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Saa chache kabla ya safari yake ya kwanza katika bara la Asia kama rais, Biden alikutana na Waziri Mkuu wa Sweden Magdalena Andersson na Rais wa Finland Sauli Niinisto katika ikulu kujadiliana kuhusu maombi yao kujiunga na NATO. Hili ni tukio la kihistoria, mabadiliko katika usalama wa Ulaya. Mataifa mawili yenye utamaduni wa kuegemea upande mmoja watajiunga katika ushirikiano wenye nguvu na usalama duniani. Amesema hayo mshauri wa usalama wa White House Jake Sullivan. Biden ameweka kipaumbele kikubwa cha Ulaya kuungana dhidi ya uvamizi wa Russia Ukraine. Uturuki imehoji kuhusu kuziweka Finland na Sweden katika umoja huo, ikitaka Sweden kuacha kuwaunga mkono wanamgambo wa Kikurdi ambayo inaona kama kundi la kigaidi na wote kuondoa marufuku zao katika baadhi ya mauzo ya silaha kwa ajili ya Uturuki. Na katika habari nyingine, hivi sasa tunaelekea huko Africa ambako mgomo wa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Africa Kusini UNISA unaendelea baada ya wafanyakazi wenzao kufukuzwa kazi. Viongozi wa Umoja wa Kitaifa wa Elimu ya Juu ya Afya na shirika la wafanyakazi nchini humo umesema wanagoma na kuandamana ili uongozi wa Chuo Kikuu cha Africa Kusini UNISA warudishe kazini wafanyakazi watano waliofukuzwa kinyemela. Pia wanataka mishahara iongezwe kwa kiwango cha 10% na kushinikiza makamu kansela wa chuo hicho kujiuzulu. Kutoka Pretoria, Bryson Bichwa ana taarifa zaidi.
Ni mzozo wa aina yake ambao umezuia masomo kuendelea kwa muda katika moja ya vyuo vikubwa nchini Africa Kusini, UNISA. Zolang Masoleng ni kaimu katibu wa Umoja wa Kitaifa wa Elimu ya Juu wilayani Tshwane jijini Pretoria. Anasema mbali na kutaka mishahara iongezwe kwa kiwango cha 10%, vile vile kaimu chancellor wa UNISA Bi Mpuleng LenkaBula ajiuzulu, huku akipinga kitendo cha kuwafukuza kazi kinyemela wafanyakazi wenzao watano.
And we have been here since the 19th of April.
Tupo hapa tangu tarehe 19 April kwa sababu makamu chancellor wa UNISA aliwafuta kazi viongozi watano wa chama chetu na kusimamishwa huko hakukuwa kihalali.
5 office bearers of the union. That is the leadership of NEHAWU in this institution.
Shughuli zimesimama na wamesema hali itaendelea kuwa hivyo katika chuo hicho hadi pale wafanyakazi hao watakaporejeshwa ofisini na madai yao ya kuongezwa mishahara kwa kiwango cha 10% yatakaposikilizwa. Katika chuo hicho hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia, na chama cha mashirika ya wafanyakazi pamoja na Umoja wa Kitaifa wa Elimu ya Juu ya Afya umesema hadi kufikia hatua ya kugoma na kuandamana, kuna juhudi nyingi walizofanya ikiwemo kuomba kukutana na uongozi wa juu wa chuo hicho, lakini juhudi zote hizo ziligonga mwamba. Aidha, suala la uongozi wa chuo kuwafukuza baadhi ya wafanyakazi bila kanuni kufuatwa na ombi lao la kutaka mishahara iongezwe limefikishwa mbele ya Wizara ya Elimu na hakuna jibu lolote lililotolewa, kama anavyofafanua katibu wa chama cha mashirika ya wafanyakazi jijini Pretoria.
There's not been any response from
Hakuna jibu lolote kutoka kwa waziri licha ya wanachama wa UNISA kuandamana hadi katika idara ya elimu ya juu, na hakuna majibu maalum tuliyopata kutoka kwa idara hiyo.
to the Department of Higher Education.
Awali barabara zinazoingia na kupita chuoni hapo zilikuwa Zimejaa moshi wa matairi yaliyochomwa moto, na jeshi la polisi lilifanikiwa kutuliza ghasia, lakini wafanyakazi mpaka sasa wameapa kwamba watagoma hadi wenzao waliofukuzwa kazi watakaporejeshwa maofisini, kwani kufukuzwa kwao hakujafuata sheria, na kama kesho Ijumaa itafika hawajaona mabadiliko, wataitisha mgomo na maandamano katika vyuo vyote vya elimu na vile vya ufundi vilivyopo ndani ya mkoa wa Gauteng.
We mobilize all our members belonging also to other
Tutawahamasisha wanachama wetu wote wa taasisi nyingine za elimu ya juu na taasisi za vyuo vya ufundi ili waungane nasi katika maandamano mazito kesho Ijumaa.
across Gauteng and also TVET institutions to join here on a serious march.
Wanachama wa chama kikubwa cha wafanyakazi na Umoja wa Kitaifa wa Elimu ya Juu ya Afya hapa Afrika Kusini unadai nyongeza ya mishahara kwa kiwango cha 10% kufuatia mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa humu nchini. Hii ni siku ya saba sasa mgomo huu ukiendelea, na wafanyakazi wa chuo kikuu cha Afrika Kusini hapa Pretoria wameapa kwamba kamwe shughuli hazitoendelea mpaka pale wafanyakazi wake watano waliofukuzwa kazi watarejeshwa kazini. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Shukran. Na juhudi za kupata uongozi wa chuo kwa ajili ya kuzungumzia hili bado zinaendelea. Katika habari nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa dunia kuchukua hatua za dhati kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, akisema mfumo wa nishati duniani hivi sasa umevunjika. Akizungumza kupitia video katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, Guterres amehimiza haja ya kuacha haraka matumizi ya nishati asili na kuanza kutumia nishati mbadala. Abdu Shakur Abud amefuatilia taarifa hii na hapa anatuarifu.
Of the climate report is a dismal litany of humanity's failure.
Katibu Mkuu Antonio Guterres ameeleza kwa kina kile kinachochukuliwa kama mpango wa kuokoa dunia kwa kuanza kutumia nishati mbadala kote duniani badala ya kutumia gesi, mafuta na mkaa. Amesema ili kuepuka janga la mabadiliko ya hali ya hewa, lazima binadamu kukomesha utumiaji nishati inayosababisha uchafuzi wa hali ya hewa na kuharakisha mpito kuelekea nishati mbadala kabla, anasema, hatujateketeza nyumba zetu.
Energy system is broken and bringing us ever closer to climate catastrophe.
Mfumo wa nishati duniani umevunjika na kutufikisha karibu zaidi katika janga la kimazingira.
Fossil fuels are a dead end, environmentally and economically. The war in Ukraine and its immediate effects on energy prices is yet another wake-up call.
Nishati asilia haina mustakabali mzuri kiuchumi na kimazingira. Vita vya Ukraine na athari zake zilizosababisha kupanda bei za nishati ni onyo nyingine.
The only sustainable future is a renewable one. We must end fossil fuel pollution and accelerate renewable energy transition before we incinerate our own.
Mustakabali endelevu pekee ni nishati mbadala. Hatuna tena muda wa kusubiri.
Ripoti ya shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO inaeleza kwamba vigezo vyote vinne vya mabadiliko ya hali ya hewa vimeweka rekodi kwa mwaka 2021, ikionya kwamba mfumo wa nishati duniani unawapeleka binadamu katika janga kubwa baya.
This thermal expansion of the seawater was an important component.
Mkuu wa WMO Petteri Taalas anasema tunashuhudia maendeleo mabaya zaidi yatakayoweza kuangamiza dunia.
Most striking is that we have again broken records in main greenhouse gas concentrations, carbon dioxide, methane and nitrous oxide.
Cha kushtusha zaidi ni kwamba kwa mara nyingine tumevunja rekodi katika kuongeza gesi za sumu za greenhouse, yani carbon dioxide, methane na nitrous oxide.
We have seen acidification of the ocean continued. We have seen records in sea level rise, which is related to melting of glaciers.
Tumeshuhudia kuongezeka kwa tindikali baharini, tumeshuhudia kupanda kwa kiwango cha bahari kutokana na kuyeyuka kwa theluji.
It used to be about 2 millimeters per year 20 years ago, and recently we have seen 4.5.
Tumevunja rekodi ya joto kikanda.
Ripoti hiyo iliyopewa jina la hali ya hali ya hewa duniani kwa 2021 inathibitisha kwamba miaka 7 iliyopita ndio ilikuwa ya joto kuwahi kutokea duniani, ambapo mfano Ulaya ilishuhudia joto kufikia nyuzi za 48.8 Celsius. Taalas anasema ni lazima hatua zichukuliwe kwa haraka sana.
It's important that we communicate the climate science to the audience, and although at the moment our focus is in the media is very much on Ukraine, but climate change is the major risk for the welfare of mankind, even more than these kind of short-term anomalies like COVID or the war in Ukraine, although it's very
Ni muhimu tutangaze juu ya sayari ya hali ya hewa kwa wananchi, na ingawa vichwa vyote vya habari vinazingatia Ukraine, lakini mabadiliko ya hali ya hewa ni hatari zaidi kwa uhai wa binadamu, na tusipochukua hatua tunaweza kuona athari kubwa zaidi kwa uhai wa binadamu.
Ripoti inasisitiza juu ya haja ya kuwekeza katika teknolojia zilizo nzuri zaidi kwa mazingira badala ya kuishi na athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambazo haziwezi kubadilishwa, ambazo zitakuwa na gharama kubwa ikiwa hatua hazichukuliwi kwa haraka. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Hivi sasa tuelekee huko Kenya ambapo Sera ni kituo cha kwanza cha kuhifadhi vifaru weusi kinachomilikiwa na kusimamiwa na jamii nchini Kenya. Kituo kilianza kuhifadhi vifaru 10 mwaka 2015 na sasa kina idadi ya vifaru 19. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Samburu, Kenya.
Salome Lemalasia mwenye umri wa miaka 30 ni mwanamke wa kwanza kuwa mlinzi katika hifadhi hii ya vifaru ya Sera. Anasema yeye hulinda vifaru hawa kwa moyo wake wote na kwa mapenzi ya dhati dhidi ya wawindaji haramu.
Mi sipendi kwa wale watu wanafanya poaching kwa sababu wanyama wametusaidia sana, wametutoa mbali, watoto wamesoma, tumekuwa watu wa maana, tumejulikana pia sisi wamama tunaweza fanya hii kazi. So imetusaidia sana kwa wale wanafanya hiyo kazi, ningeomba waache.
Lojipu ni kifaru maarufu sana hapa kwenye jamii ya Samburu. Lojipu ni mtoto wa pili kuzaliwa. Kwa Lemalasia ni rafiki wa dhati. Wamekuwa pamoja tangu kifaru huyu akiwa na miezi 9 na sasa na miaka 6.
Hapo awali nilikuwa namuogopa kama mnyama, nikienda kumchunga, naishi nikimuogopa. Sasa baadaye nikaona ananitegemea kwa sababu hawezi kukula mpaka niwe na yeye, nakaa hapo, kulala tunalala na yeye, kumpatia maziwa, nampatia mara tatu kwa siku. So ananitegemea kwa maneno mingi sana.
Utaratibu hapa ni kwamba fedha zinazolipiwa na watalii wanaokuja kumwona Lojipu na vifaru wengine hutumika katika kusaidia jamii zilizo karibu na hifadhi ya Sera. Huku ujangili wa faru ukishika kasi barani Africa, mbinu mpya ya kuwafuatilia vifaru ambayo huhusisha matumizi ya mitego ya kamera inaendelea kupata umaarufu mkubwa. Mbinu hii inayotumika katika hifadhi ya Sera inatarajiwa kuimarisha ulinzi wa faru weusi, spishi iliyo hatarini kutoweka. Mradi huu wa kuwafuatilia wanyama unaofadhiliwa na mashirika mengi ikiwemo USAID na kutekelezwa na shirika la NRT hutumia kamera maalum ambazo hufuatilia data za vifaru usiku na mchana, tofauti na hapo awali ambapo walinzi wangewafuata vifaru hawa kila sehemu ili kuwalinda dhidi ya wawindaji haramu.
Hapa inatusaidia juu sasa unajua hapa ni key area, key point ya mwenye, kama kuna mtu anaweza kuwa anataka kuja kufanya mambo kama hayo, tutaiona kwa hii screen. So imesaidia sana juu kila kitu tuna monitor hapa. Hakuna siku yenye yani cases ikiappear tunaweza uliza hiyo faru uliona lini kwa hii kamera, tunaenda huko tuna zoom hiyo kamera, hiyo faru imepatikana siku hiyo, kama tumeona pale ikikunywa maji. Mambo na cases ya hiyo kuripoti mambo na faru eti imeuawa nini, hakuna bandei.
40, 60.
Mzee Gabriel Lenkishili, mmoja wa waanzilishi wa hifadhi ya Sera, anasema hifadhi ya Sera ni moja kati ya hifadhi 33 chini ya shirika la NRT, na licha ya kuwa na wanyama wengi wa pori, walimchagua faru kwani ndiye aliye katika hatari zaidi.
There were two conservancies tulikuwa tunashindana kutafuta rhinos. So the chairman ya Namunyak walikuwa wanataka rhinos na mimi nilikuwa chairman hapa nataka rhinos. So tukaambiwa kwa sababu there is a river, wacha KWS angalie vegetation na ile hii chakula ya hii wanyama where it will fit. Then by 90% likapita kwamba rhino, black rhino inafiti wapi? Hapa. And I was able to kupata rhino 10, baadaye moja ilikufa. The reason hiyo ni ya kwamba tuli release the first release, hatuku release pali kwa maji. Wataalamu walituambia ukirelease una release pali kuna maji. Kwa hivyo tukakuwa successful na sasa tuko na 19.
Mustakbal wa hifadhi hii sasa uko mikononi mwa jamii zinazoishi na wanyamapori hawa, njia ambayo inaaminika kuwa ndiyo yenye mafanikio zaidi katika kupambana na ujangili. Wataalamu wa masuala ya wanyama wanasema jamii inapokuwa ndio mlinzi wa wanyamapori, kunaonekana matokeo tofauti badala ya kuiachia serikali peke yake.
Tukiwa na hiyo awareness ya community ya kueleza how important of the conservation, then pia sisi tuko mstari ya mbele kwa ku keep security around, kwa sababu most of the time community wanakuja wanaenda beyond the conservation area, wanaenda kutafuta malisho. So sasa wakati wanaenda pale, pia sisi tunawajoin Tunajaribu kuprotect hawa pia.
Loijipu sasa ana umri wa miaka 5 baada ya kuletwa kwa hifadhi hii ya wanyama ya Sera. Wanyama hawa ambao ni vifaru weusi wamekuwa katika hatari ya kuwindwa. Hata hivyo, juhudi ambazo zimewekezwa katika hifadhi hii ya Sera inawahakikishia usalama wao kwa kuhakikisha pia jamii inahusishwa katika kuwalinda wanyamapori. Hubbah Abdi, hifadhi ya wanyama ya Sera, jimbo la Samburu.
Usikose kuungana nasi katika Washington Bureau ukiwa na mwenyeji wako mimi Idi Ligongo, ambapo tutaangazia kisa cha mtu mmoja mwenye bunduki huko Buffalo, New York, aliyevamia duka moja na kufyatua risasi na kuua watu 10, wengi wao wakiwa ni watu weusi. Ni wiki hii ndani ya Washington Bureau.
Usikose kutazama Maisha na Afya wiki hii, ambapo tunaangazia ugonjwa wa himofilia na matibabu yake barani Africa. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili.
Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Mark Rutherford mwenye umri wa miaka 16, raia wa Uingereza na Ubelgiji, anayejaribu kuvunja rekodi ya sasa ya dunia ya kusafiri kwa ndege akiwa peke yake, amewasili katika uwanja wa ndege wa Wilson, Nairobi, Kenya. Amekaribishwa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya marubani ya Kenya. Mwalimu mkuu wa marubani Captain Sestililo David amesema kwamba ziara ya Rutherford inatoa motisha kwa wengi na kwamba itawachochea wanafunzi wa urubani kuwa na bidii. Rutherford alianza safari yake hapo Machi 23 mjini Sofia, Bulgaria, miezi miwili baada ya dada yake mwenye umri wa miaka 19 Zara Rutherford kuweka rekodi ya kuwa mwanamke mwenye umri wa chini kuendesha ndege kwa muda mrefu. Watu milioni 5 wamekoseshwa makao nchini Ethiopia, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kuandikishwa katika nchi moja. Ripoti ya kila mwaka ya shirika linalofuatilia watu wanaokoseshwa makazi ndani ya nchi IDMC pia imetaja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afghanistan na Myanmar kama nchi ambazo zimekuwa na idadi kubwa ya watu waliokoseshwa makao mwaka 2021. Ripoti hiyo imetolewa wakati jumla ya watu milioni 59 kote duniani wakiwa hawana makao kufikia mwishoni mwa mwaka uliopita kutokana na vita. Idadi hiyo ni ongezeko la watu milioni 4 kote duniani kwa muda wa mwaka mmoja. Waziri Mkuu wa Rwanda amesema kwamba kundi la kwanza la wahamiaji kutoka Uingereza wanatarajiwa kuwasili Kigali hivi karibuni na kwamba mipango yote ya kuwapokea imekamilika. Edouard Ngirente ameambia waandishi wa habari kwamba mpango huo wa majaribio umetayarishwa vizuri na una lengo muhimu kwa wahamiaji hao. Mpango huo utagharimu dola milioni 148 na utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema hivi karibuni kwamba wahamiaji 50 wameambiwa kwamba watapelekwa Rwanda. Na shughuli za biashara zimefunguliwa katika wilaya ya Jinshan mjini Shanghai, ikiwa ni hatua ya hivi punde katika kurejea kwa shughuli za kawaida baada ya kusitishwa kutokana na mlipuko wa janga la virusi vya korona. Video ya shirika la habari la Shanghai imeonyesha watu wakifanya shughuli zao katika wilaya ya Jinshan, wakinunua chakula sokoni na sehemu za barabarani. Biashara za aina yote zilifunguliwa Jumatano. Awali, wanunuzi walihitajika kupata kibali kabla ya kuingia sokoni. Maduka yamefunguliwa kwa kuzingatia kanuni kali za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Naam, ni siku ya Alhamisi na tunayo makala ya burudani ambapo siku ya leo tamasha la filamu la Cannes linaendelea nchini Ufaransa wiki hii, huku wachezaji wa filamu na wadau wa filamu kutoka sehemu mbalimbali duniani kote wakijimwaga katika zulia jekundu. Hili ni tamasha la 75 la Cannes kufanyika toka lilipoanzishwa. Sunday Shomari ana taarifa zaidi.
Bonsoir à tous et bienvenue au 75e Festival de Cannes.
Thank you. It's a great honor to be with you today.
Tamasha la 75 la filamu la Cannes, Ufaransa lilianza wiki hii huku jicho likielekezwa kwenye vita vya Russia nchini Ukraine na hotuba ya moja kwa moja ya video ya satellite kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alitoa wito kwa kizazi kipya cha watengenezaji filamu Kukabiliana na madikteta kama vile Charlie Chaplin akimdhihaki Adolf Hitler. Wakati wa tamasha hilo la kila mwaka linalofanyika kwa siku 12, baadhi ya nyota tunawapenda wamesafiri kwa ndege hadi jiji la Ufaransa kuhudhuria. Miongoni mwa filamu zinazotarajiwa kutia fora ni Top Gun Maverick alicheza Tom Cruise na Elvis alicheza Austin Butler, ambazo zote zinaonyeshwa nje ya mashindano. Filamu 21 za ziada zinapambana kuwania tuzo ya kifahari ya tamasha hilo Palme d'Or. Eva Longoria, Katherine Langford na Lashana Lynch walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika kwenye sherehe hiyo ya kihistoria, huku kila nyota akivalia gauni refu hadi sakafuni na kufanya watu wengine wageuze vichwa. Pia miongoni mwa watu wa kwanza kuingia kwenye zulia jekundu ni Forest Whitaker ambaye alikabidhiwa tuzo ya heshima ya Palme d'Or. Tangu ilipoanza mwaka 1946, tamasha la filamu la Cannes limekuwa moja kati ya matamasha makubwa na ya kuvutia zaidi ya filamu duniani linalovutia zaidi ya watu 200,000 kila mwaka. Katika historia yake ya miaka 75, tukio hilo linalovutia nyota wakuu na mashuhuri duniani katika tasnia hiyo wakipanda ngazi maarufu za zulia jekundu, kuanzia Charlie Chaplin na Alfred Hitchcock hadi Brad Pitt na Charlize Theron. Baada ya kuchelewa kutolewa kuhusiana na janga la corona, filamu ya Top Gun Maverick itaonyeshwa nje ya shindano hilo na heshima kwa nyota Tom Cruise.
Everyone here is the best there is. Who the hell are they going to get to teach us?
Safi kabisa, ni mambo ya burudani hayo kutoka Duniani Leo. Na kabla hatujakamilisha basi, mawaziri wa fedha katika kundi la G7, nchi zinazoongoza kiuchumi, wamekutana hivi leo ambapo watazungumzia matokeo ya haraka ya vita vya Russia na Ukraine na janga la COVID-19 na hivyo kuchukua mipango yao kwa mageuzi ya uchumi wa dunia. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kwa njia ya redio. Miongoni mwa mambo ambayo tumekutayarishia kwenye kipindi chetu cha Kwa Undani leo, mwenzangu BMJ Muridhi anafuatilia taarifa kuhusu hisia tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinaibuka baada ya kiongozi wa jeshi la nchi kavu la Uganda kusema kwamba watayaondoa majeshi yao mashariki mwa DRC. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Vilevile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tuonane kesho panapo majaliwa. Kesho nayo ni siku. Shukran kwa nasi leo.